Kubwa ambayo tulikuwepo nayo, hii kazi ya pili sasa kuweza kufanyika. Kwa awamu ya kwanza tulishindwa kuweza kumkamata Omi kwa sababu Yezi aliweza kuingilia kazi. Kwa sasa tutaweza kumkamata kwa sababu hakuna mwingine wa kuweza kutuzuia na nguvu tunazo. Tutachukua chupa nyingine. Kwa wakati huu mtaenda wote watatu kwenda kuifanya hiyo kazi. Omi atakapokuwa sehemu yoyote ile, mtaenda kumkamata. Baada ya kumkamata, mtamleta hapa ili kumaliza mzizi wa fitina wa watu ambao wanaendelea kukifuatilia chama chetu. Akachui! Humu ndipo atakapoishi Omi maisha yake yote, na hakuna mtu yote atakaweza kumkomboa. Sasa Malkia, nakukabidhi kwa niaba ya wenzio wote, wewe utakuwa kiongozi wao kwenda kumkamata Omi siku hiyo ambayo itakuwa imepangwa. Mtatoka kwenda kumkamata wote watatu kwa pamoja. Nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono yenu, nyosheni mikono yenu. Kwa sasa kuna nguvu kubwa humu, kwa sababu nguvu yenu yote mmeweza kuiunganisha humu. Omi raundi ya chomoi, na akitoka aniite mimi mbwa, nimelala pale Forodhani.
Ukiwa huna macho kazi kweli kweli. Sasa sijui mlango nimefunga.
Dogo kuwepo yani. Kuja hapa sielewi, tafuta hapo simuoni. Hodi. Baba. Baba.
Nani Yezi?
Sio Yezi, Yezi bado hajarudi mpaka sasa hivi.
Yezi sijamuona bado, sijui kaenda wapi.
Aisee.
Nani kwani?
Ongea na mwanao Meja.
Meja.
Eh.
Sasa
Baba. Mbona mara kwamba mpaka sasa hivi bado hajarudi Yezi?
Sijui yuko wapi, hata sijamuona.
Huyu hapa nimekuja naye nimempata mpaka kijiweni kule. Mpaka sasa hivi sielewi yani imekuwaje. Nimeenda kumuuliza kuhusu Yezi. Amesema hajamuona. Sasa nimekuja naye huyu hapa na yeye.
Yuko wapi?
Wewe blaza, mbona kazi sielewi?
Yuko wapi?
Bwana macho
Ago, yaani baba sasa hivi haoni. Nimekaa naye pale vile napiga naye story. Mara ghafla ananiambia kwamba eti alikuwa amekaa na Yezi mara ghafla akapotea.
fanyaje tena?
Yaani haijulikaniki, yaani sijui iko vipi yani.
Hapo mwanangu.
Kwani mzee imekuwaje?
Mwanangu, hebu kaa kwanza chini, kaa chini nikusimulie ilivyotokea tokea mwanangu.
Imekuwaje?
Mwanangu, yaani sielewi. Tulikuwa tumekaa na mjomba wako hapo ghafla tu nikaona kantimulia mavumbi Sijui kanimwagia ukuku ule, sijui alinimwagia mafuta, ndio nikaa sioni macho yakaanza kuniwasha.
Yeye mwenyewe ndo alikumwagia.
Na sijui sasa, sijui alikuwa yeye, sijui vipi, hata sielewi. Yaani hata sielewi nini alichokifanya, na mpaka saizi sijui yuko wapi. Kwani huko hamjamuona huko, mmeenda kwa rafiki yake yule Nzinduna hamjamkuta?
Hatujamuona.
Sasa maskini ya Mungu, mjukuu wangu, sijui naye kapatwa na nini, sijui yuko wapi eh? Ako mwanangu, umeondoka tena?
Eh. Nipo.
Ah, uwe karibu babako, hata sioni mie.
Sasa baba,
Eh,
yaani hata sielewi sijui nifanyaje. Mwanangu mwenyewe kapotea, yaani sijui nifanye nini.
kapotea?
Yaani si ile siku umenieleza kwamba umesema yaani ghafla tu akawa amepotea, yaani haonekani alipoelekea. Nimeenda kumtafuta mpaka sasa hivi sijamuona, na kwamba tu yani hapo sielewi nifanyaje.
Ndiyo, ndiyo. Kwani ulifika mpaka kule kwa kina Zinduna, kwa kina Hawa, kote kule haujamkuta huko?
Yaani nimezunguka mtaa mzima, wanasema hawajamuona.
Sasa
Sasa baba, nimezunguka mtaa mzima, yaani sijamuona toka asubuhi mpaka sasa hivi, yaani sielewi nifanyaje, yaani sijamuona kabisa.
naam, eh, ndiyo. Eh,
Dogo, unajua yaani mjomba wako kapotea, yaani sijui baba mwenyewe ndio hivyo haoni. Tunamsaidiaje na tunasaidiaje ili jambo ili mambo yaende vizuri?
Yaani mimi bado sijaelewa ni shida nini yani.
Da, dogo, unajua mimi mwanzo ndo maana mimi nilikimbia huu mtaa hatari, kijiji cha Kani kiki. Ah, ise mimi sitoweza kwa sababu ndo maana nikaa nakataa kuja huku kwa haya mambo. Baba tu ndo alisema kwamba anaumwa anaumwa, nimerudi tena ndo hali ile ile. Sasa sijui nifanyaje.
sikiliza mwanangu Meja, nikwambie, usiseme kijiji hichi kimekwaje. Kwanza hebu mtafute mjukuu wangu mlete. Eh, hayo mambo mengine tutafuatilia baadaye, na mimi nitapambana tu hivyo hivyo na hii shida. Sasa nitafanyaje? Hebu mtafute kwanza Yeze alipo, mniletee hapa mimi. Meja mwanangu, hebu fanya mpango kwanza, mtafute Yeze apatikane.
Ndio baba.
Eh, hebu nenda hata kwa kina nani kule ukaulize ulize huko. Aga, mbona sikuelewi tu, umekaa kimya uongee chochote, au wewe ndo umemtorosha?
Yaani hata sielewi shemeji kapotea, ni mjomba kapotea, yani hapa haiwezekani. Hapa mpaka tumpate. Iwe jua iwe.
Sawa, nakuaminia mwanangu, hebu pambana, hangaika kweli yani, tafuta hata kwenye mashimo mashimo, labda akajificha humo eh?
Sasa baba,
Naam,
mwanangu sasa ndio hivyo haonekani, wako mwenyewe ndio hivyo. Yaani hebu mimi nitapambania kivyovyote atapatikana.
sawa, kazana kazana,
Ila nawatoa hofu, yaani atapatikana tu.
sawa.
Da, dogo.
Ago, hebu nenda kawashe kule na wewe jiko uwage kuona kuoga hata uji mimi mwenyewe inanisumbua. Tena fimbo yangu umeondoka nayo umepeleka. We Ago, we
Hii hapa. Hii hapa.
iko wapi? Haya, sawa.
Mbona huyu naye hafiki jamani, muda wote ule tu mpaka saa hizi. Mimi ananichosha. Safi nzuri.
Mzima sio wewe.
Poa wao.
Mbona umeenda haraka hivi?
Yaani nimejikuta tu nimekumisi. Mbona umechelewa sana?
Ah, unajua nini? Nilikuwa na mume wangu nimekwepa, nimemkwepa mpaka ndio hivyo nimetoka hivi.
Yuko wapi sasa?
Nimemwacha kijiweni hapo.
Una uhakika?
Amini.
Ah, poa basi.
Sasa tunafanyaje hapo?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Ah, wewe unanisikizaje sasa kwa hapo kwa hivyo sasa?
Basi poa, tuondoke hivi.
Flori! Mungu wangu we! Kumbe ndio vitu ambavyo huwa anavifanya. Leo nasema atanikoma huyu. Leo nasema atanikoma mimi ni nani?
Atanijua mimi ni nani leo, lazima aende kwao. Lazima aende kwao kwani nikamkuta nyumbani.
Mzima sijui.
Niko poa. Wapi?
Ah, hapo niko sehemu mbaya sana.
Nilikuwa naomba tuonane.
Ah, kwa muda gani kwa hapo?
Wewe niambie utakuwa na nafasi muda gani? Mimi ukiniambia muda wowote tunatoka.
Hapo muda si mrefu nitakuwa nishageuka nimefika hapo.
Ah.
Eh,
Haya basi fanya hima.
poa basi usijali.
Ah, poa.
Sawa. Mzima sijui wewe.
Poa wao.
Mbona umeita haraka hivi?
Yaani nimejikuta tu nimekumisi. Mbona?
Shikamoo. Salama kabisa. Maisha mazuri lakini mabaya sana babangu. Mkweo yuko ndani. Ngoja kwanza leo. Leo utanilaumu babangu. Yaani ama zake ama zangu.
Na nini tena?
Baba ngoja. Ule ama zake ama zangu. Ndio alichonifanyia. Ah, mimi sikubali. Kwa tukio baba alilonifanyia. Baba mimi sikubali, yani leo utanilaumu. Bora mwanao niende jela ila kuliko kumwacha huyu mwanamke. La sivyo achague machaguo mawili. Atoke hapa nyumbani au nimchinje atafia hapa hapa leo. Ngoja kwanza niandae na vilago vyake. Mimi haiwezekani. Lazima niandae vilago leo namfukuza huyu mwanamke. Lazima nimfukuze, haiwezekani. Mwanamke gani? Namsubiri hapa hapa, namsubiri hapa hapa. Yaani kitu chochote lazima atokee yani leo. Leo patachimbika mbona? Ananiona mimi wakuja sana, ananichukuliaje kwanza? Ah, niko moto, niko moto. Ah, mshikaji kabisa, mshikaji, inaniuma, inauma. Ah. Kweli baba waliosema mapenzi hayafai. Kweli walioko single wana haki babangu, walioko single wana haki kuishi hivyo kuliko kwa vitendo kama hivi. Mimi leo huyu, mimi nakwambia leo huyu mimi simwachi baba, baba mimi simwachi baba. Yaani baba, yani leo, ah, yani leo utanilaumu leo. Kwa kweli leo utanilaumu. Ah. Mwanzo nilikwambia huyu mwanamke ana vijana wengine nje. Leo kwa macho yangu kama ulivyosema, jitafutie ushahidi umthibitishe mwenyewe. Leo nimemuona kwa macho yangu, namuona hivi. Tena bora angekuwa mwenyewe peke yake. Yuko
Unaona wanatembea au unaona?
bora angekuwa anatembea baba. Wamesimama. Ah, rafiki yangu ameniaga vizuri. Ngoja niende. Umeona? Ngoja nirudi mimi nyumbani. Tumekaa naye. Lakini kumbe ananizunguka, ananiacha. Ah, leo kwa kweli leo hapana, ama zake ama zangu. Simwachi. Yaani mimi namsubiri leo, silali leo. Yaani leo mimi silali kwa ajili yake.